Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi adhim. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na kitabu chetu hichi, kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Leo tutaingia katika ukurasa nambari 72, inasema Suratul Fatiha. Sura hii anasema hadhihi sura, sura hii laha sab'atu ayatin, sura hii ina aya saba, unzilat marrataini, ambazo zimeteremka mara mbili. Wahia, na sura hii, wahia suratu, na sura hii alhamdu, suratul Fatiha almakkiyatu, kuna aya ambazo zimeteremka Makka, walmadaniyatu, na kuna aya ambazo zimeteremka Madina. Laha asmaun kathiratun, Suratul Fatiha hii ina majina mengi sana. Minha, miongoni mwa hayo majina ya Suratul Fatiha, tusamma, inaitwa Ummul Kitabu. Jina la kwanza ni Ummul Kitabu. Watusamma aidan, na vile vile inaitwa sab'a min almathani, inaitwa sab'a min almathani. Anasema bimaana muthanna, maana yake ni muthanna. Kwa hiyo inaitwa Ummul Kitabu, lakini pia inaitwa sab'a almathani. Waqad qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema walaqad atainaka sab'a min almathani, hakika yako Muhammad tumekuletea sab'a min almathani, yani Suratul Fatiha wal Qur'an azim, na tumekuletea Qur'ani tukufu. Kwa hiyo hapa majina mawili tu yametajwa, lakini yako mengi majina yanayoitwa katika majina ya Suratul Fatiha. Jina maarufu inajulikana ni Suratul Fatiha, lakini kuna jina jingine linaitwa Sab'a al-Mathani, lakini pia imeitwa baada ya Sab'a al-Mathani, maana yake ni muthanna, lakini pia ikaitwa Ummul Kitabu. Kwa hiyo Sab'a al-Mathani, Ummul Kitabu, hii ni sura Suratul Fatiha. Haya ni majina yanayoitwa katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha ina majina hayo, Sab'a al-Mathani, Ummul Kitabu au Suratul Fatiha. Yako mengi, lakini hapa akakutajia haya. Lakini pia rawa al-Imam Ahmad fi al-Musnad Ubay ibn Ka'b, hadithi hii imepokewa kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, kutoka kwa Ubay ibn Ka'b anasema qaraa ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummul Qur'ani. Huyu bwana Ubay ibn Ka'b alisoma kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii sura al-Fatiha. Baada ya kusoma, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akamwambia huyu Ubay ibn Ka'b, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, yani Allah. Mtume akasema ma unzila fi Taurati, hakuna kilichoteremka katika Taurati, wala fil Injil, wala hakuna kilichoteremka katika Injil, wala fi Zabur, wala hakuna kilichoteremka katika kitabu cha Zabur, wala fil Furqan, wala hakuna kilichoteremka katika Qur'an, mithlaha, mfano wake, hiya, kuliko as-sab'a al-mathani, kuliko hii sab'a al-mathani. Kwenye vitabu vyote hakuna sura iliyokuwa bora kuteremka isipokuwa hii sab'a al-mathani, yani suratul Fatiha wal Qur'anil azim, na Qur'ani tukufu, alladhi utituhu, ambayo kapewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya ndio majina ya suratul Fatiha, sab'a al-mathani, ummul kitabu au suratul Fatiha. Kwa hapa yametajwa majina matatu, lakini yako mengi sana. Tuombe Allah tujalie khairi, tukutane katika darasa mbele hapo tukijaliwa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.